Hebu tuangalie namna ambavyo askari wa Suma JKT alivyojiua kwa kujipiga risasi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Abdi Isango, amesema chanzo cha tukio hilo kinachunguzwa. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi wa kitabibu.
Ndugu waandishi wa habari, tunazungumzia tukio ambalo limetokea leo. Ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 5:30 huko maeneo ya benki ya Azania iliyoko jengo la NHIF lililopo katika kata na tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Suma JKT aitwaye Hosea Magaisha Kashiririka mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Makunguru, alifariki dunia baada ya kujipiga risasi sehemu ya shingoni kwa kutumia silaha aina ya shotgun pump action yenye namba 00715V mali ya Suma JKT akiwa lindoni hapo benki ya Azania. Chanzo cha tukio hili kinachunguzwa, lakini mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa uchunguzi wa kimatibabu. Vielelezo ambayo ni bunduki hii aina ya shotgun pump action yenye namba 00715V na risasi 4 za shotgun pamoja na ganda moja la risasi vimehifadhiwa kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Aidha, jeshi la polisi tunasisitiza makampuni ya ulinzi yaweze kuwa makini wanapowapa watu silaha kwa kuangalia. Kama unaona mtu labda hali yake haiko vizuri, ni vizuri asipewe silaha asije akaleta madhara. Leo ameleta madhara ya kwake binafsi, lakini kama mtu ana msongo wa mawazo au ana tatizo lolote, anaweza kaleta madhara mengine zaidi kwa jamii.
Uncle Tom Mpanji, Upashanaji Media, Mbeya.